Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe kwa lugha nyingine na maneno mengine ambayo huenda kwa hayo Mungu anaweza kukusaidia kuelewa nia iliyoko kwake juu ya maisha yako kwa ujumla. Ningependa klipu hii ungeweza kushiriki kwa ndugu zako mbalimbali na watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa wako kwenye mazingira mbalimbali na uliwahi kufahamiana nao, na huenda maisha unayoishi wewe, maisha ya kumwabudu Mungu, maisha ya kuepuka uovu, sio maisha wanayoishi wao. Nataka niongee kwamba hakuna uovu au hakuna ubaya ambao unautenda ambao ule ubaya hautakurudia au hautaulipia gharama au hautapata malipo yake. Hakuna ubaya ambao wewe utautenda na ule ubaya hautapata malipo yake hapa hapa duniani. Kwa nini labda nazungumzia ubaya? Kwa sababu mara nyingi hapa duniani na kwenye dunia tunayoishi inaonekana ni kama ukiwa unafanya ubaya, yani inaonekana ni kama wewe ndio unakuwa unafaidi sana. Kuna namna inaonekana wewe unafaidi, unapata faida, kuna namna inaonyesha unafaidika. Na nikwambie tu jambo moja kwamba always vitu vya shetani huwa unapovifanya vinakuburudisha. Pale pale unapovifanya vinakuburudisha, ila baada ya kuvifanya siku za mbele au baada tu ya kukifanya kile kitu kumaliza, ndipo utajikuta unaanza kuingia kwenye majuto na uchungu kwamba kwa nini nilifanya. Kwa jumla, hata usipojuta na usipoingia kwenye uchungu kama huo, jua tu kuna wakati utajutia. Yaani utajutia kwa nini ifanye kile kitu, lazima utajutia. Sasa mimi nakwambia tu kwa upendo kwamba nafahamu wote ambao wanaishi maisha fulani, wengi wanapenda kuacha. Wengi kuacha ulevi wanapenda, kuacha bangi wanapenda, kuacha sigara wanapenda, kuacha umalaya wanapenda, kuacha kuzini wanapenda, kuacha kujichua wanapenda, kuacha kudanganya, kuiba wanapenda. Shida hawajajua njia ya kutoka hapo. Hawajajua njia ya kutoka hapo. Wakienda kwa manabii wanatabiriwa, ndio Mungu atafanya kile, atafanya kile, atafanya kile, lakini wakitoka hapo wanakuta hakuna Mungu alichofanya, wanasema hapana, nadhani huyo Mungu ni mwongo. Uhalisia na ukweli, haukutakiwa kwenda kutabiriwa, ulitakiwa kufundishwa njia. Ulitakiwa kufundishwa njia ya kuepuka au kuacha uovu. Ulitakiwa kufundishwa njia. Naongea kitu gani hapa? Mpendwa, kuna maisha ambayo unaweza ukaishi ukadhani wewe ndio umeula, wewe ndio unaishi vizuri, unakula bata, unakula maisha yako, hauli bata. Ndio maana saa usiodhani unaweza ukafa na tukakuzika. Kwa nini nasema unaweza ukafa na tukakuzika? Kiujumla, tulioamua kumwabudu Mungu, tulioamua kufanya sana ibada, tumeamua kuficha maisha yetu. Tumeamua kuficha maisha yetu. Uovu, dhambi tunazifahamu na tuliwahi kuishi kwenye ulimwengu huo, ila kwa sababu tulivyozidi kukaa kwenye ulimwengu huo tuliona tunazidi kuchakaa, tukaona hapana, ngoja tupige hesabu vizuri tugeuke. Nakumbuka ndugu aliyenihubiria mimi niokoke kwa mara ya kwanza, alinihubiria kwa sababu alisikia namsimulia stori za kuvuta bangi na kutumia ile spirit ya saruni kama pombe ya kunywa. Lakini ndani yangu kulikuwa kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo, tatizo la kujichua au tamaa ya zinaa, ambayo kwa sehemu kubwa ya ulimwengu tulionao, ulimwengu wa picha za uchi, ulimwengu wa filamu za kushikana shikana na mlokole yeye maombi na ibada sio burudiko na furaha yake. Yaani yeye anaishi vyovyote. Mlokole yeye anaishi rafu tu, anaishi rafu anavyotaka yeye. Kiujumla maisha kama hayo, kuepuka tamaa ni kazi sana. Lazima uwe ni mtu ambaye unaomba sana maombi na kufanya sana ibada kiwango ambacho hauoni ladha Ya kuviangalia au kushughulika na hivyo vitu, na hatimaye ule uzuri wa maombi unameza vile vitu vingine. Ndo hapo unaweza ukawa salama kwenye hii dunia iliyoharibika. Vinginevyo kwenye hii dunia iliyoharibika hauwezi ukawa salama, hauwezi ukawa salama. Utasali Pentekoste, utaabudu, utanena kwa lugha, utapiga vyombo, utakuwa mwanakwaya, utakuwa kiongozi. Hauwezi kuwa salama kama hauna namna ambayo itakuwa inakutoa kwenye ukawaida. Sasa mimi nikwambie madhara ya mabaya, madhara ya kutenda dhambi au kuishi kinyume na kanuni ya Mungu ni makubwa mno kuliko unavyodhani, makubwa mno kuliko unavyodhani. Mimi kwa mfano huwa najaribu kupata picha kwamba unavyoshuhudia umeacha kujichua, unakuta mtu anatuma posti sehemu kama Facebook, anaandika niko single na enjoy na sabuni. Unajiuliza kwamba anacho enjoy ni nini? Kiujumla wako watu ambao sasa hivi wako kwenye ndoa, wameoa, wameolewa na wako wanahangaika na stress, wanasema sijui nina mapungufu ya nguvu za kiume, sijui na nini. My dear, tambua tu kwamba hakuna ubaya ambao utautenda ambao hauna madhara mbele. Hauna madhara mbele, hakuna, hakuna. Na kiujumla ndani yako kabisa huo kuna hali ya kujisikia mpweke sana, kujisikia mpweke, kujisikia umefanya makosa makubwa sana, ila huwa unaifinyia ile dhamiri kwa chini ili wewe uendelee kufanya mabaya. Na kiujumla hata kama hujawahi kusikia injili kabisa, mabaya kuna wakati yatakuja kukuhukumu. Ile dhamiri yako ya ndani ilikuwa inakwambia haya ni mabaya. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, usikaze moyo, usiwe na roho ya paka. Mateso sio fungu lako, ila mateso unayoweza ukapitia yanatokana na maisha uliyoishi ya kumkataa Mungu, kukataa ibada na mfumo wake wa kuwa mbele zake. Mimi nikwambie madhara ya kutembea nje na kanuni ya Mungu ni makubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15, kuna laana hapa. Mtu anayetembea kwenye njia za Mungu zimeandikwa baraka toka mstari wa kwanza hadi wa 14. Mtu anayeacha sheria za Mungu zimeandikwa laana toka mstari wa 14 hadi mstari wa 68. Laana ni nyingi, laana ni nyingi. Sikia tu nikusomee kitu kimoja hapa, nikusomee tu kidogo tu, mstari wa 65, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 65. Wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, hautapata raha, hautapata raha, never, hautapata raha iwayo yote, wala hakutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofu. Yaani wewe muda wote utakuwa unaona yani mambo hayaendi sawa, yani utakuwa hauelewelewi vitu vingi, na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa wasiwasi mbele yako. Yaani wewe mwenyewe utakuwa huna uhakika, hivi kesho mwakani nitafika kweli? Uzima wako utakuwa wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana. Woga, woga, woga ni zao la dhambi. Utakuwa na woga usiku na mchana, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutatamani kamwe maisha yako. Yaani utaona, mi heri nife tu bwana, shaona hapa duniani pa mateso, heri nife. 67. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia, hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Hii ya kusema asubuhi utasema light ingekuwa jioni, na jioni utasema light ingekuwa asubuhi, ni vitu ambavyo watu wengi nje na Mungu na nje na maisha ya kutaka kuepuka uovu wanavipitia, na Nikwambie tu kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya sasa hivi ukadhani una enjoy. Hapana, kuna wakati vitakugharimu sana, vitakugharimu sana. Yaani hivyo unavyovifanya vinachafua maisha yako, vinachafua historia yako, vinachafua jina lako na vinachafua utu wako na vitaendelea. Yaani hata kama ukiokoka, Mungu ni kweli anatakasa na anasafisha, ila hivyo vitu wewe elewa, vitaendelea kukuumiza na kukutesa na kukusumbua kwa siku nyingi, sio moja, sio mbili. Kuna mtu unaweza ukawa leo unaangalia picha za uchi na ukajiona na enjoy, na enjoy, maliza kuangalia picha za uchi na jichua, yani ukaona una enjoy, lakini nikakwambia kwamba huyo ni shetani tu ndio anayekuonyesha hivyo vitu. Kiujumla, kuna wakati hata ukiokoka utaingia gharama kubwa sana picha za uchi kutoka kichwani. Utaingia gharama kubwa, utaingia gharama ya mifungo, utaomba, utaomba, my dear, my dear, utaomba, utaomba, lakini nakwambia utaingia gharama kubwa. Yaani heri kama ninavyoongea hivi haujawahi kuangalia ukamwomba Mungu hata isitokee ukaziona. Yaani hata isitokee ukaziona kabisa. Isitokee ukaziona, kwa sababu ninayoongea naifahamu gharama ya kutoka kwenye vitu kama hivyo. Kwa as long as unaendelea, yani unaendelea kutenda uovu, ule ubaya utakuja kulipia gharama kubwa. Kwa kadri unavyoendelea kutenda ndivyo utakavyokuja kulipia gharama kubwa. Kwa kadri unavyoendelea kuzini ndivyo utakavyokuja kulipia gharama kubwa. Kwa kadri unavyoendelea kuiba, unavyoendelea kudanganya, yani chochote ambacho ni ubaya kwako kinakuumiza wewe au kinamuumiza mtu, utakuja kulipia gharama kubwa sana, gharama kubwa kubwa, kwa sababu kutubu kama kutubu, kutubu kama kutubu, kutubu sio kusema nisamehe. Kutubu ni kugeuka. Kugeuka ndo palipo na mchakato. Kuongoza sala ya toba na kusema Bwana Yesu leo nakupokea ni kazi rahisi. Kazi ngumu ni ule uovu uliokuwa unaufanya kuuacha na kutoka kichwani. Kuongoza sala ya toba na kusema Bwana Yesu leo nakupokea wakati wewe ulikuwa mwangaliaji wa picha za uchi ni kazi rahisi. Kazi ngumu ni picha za uchi kutoka ndani yako. Kuongoza sala ya toba wakati ulikuwa mzinzi unajichua ni kazi rahisi. Kwa nini naongelea zinaa? Zinaa naifahamu ni mbaya sana, yaani kuacha wizi, kuacha pombe, kuacha bangi, kuacha kudanganya ni kazi rahisi, kuacha kuchukia kazi rahisi sana, kazi rahisi. Ila zinaa inahitaji winchi ya ziada sana, winchi ya ziada. Ndio maana na ninafahamu tunaishi kwenye ulimwengu ambao filamu, utandawazi, hizi Facebook, Twitter zimeharibu sana watu. Unajua mimi kuna wakati natoka kuokoka tu miaka 2017 nilijiunga Facebook. Sasa nilikuwa sijui Facebook inatumika kwa nini, na nikajikuta tu kuna mtu ametuma posti kwamba ukiwa wa kwanza kushare hii picha utapata zawadi. So kwa sababu nilikuwa sijaokoka okoka vizuri na sijui kushare ni nini, mimi nikaenda kwenye sehemu ya share nika share. Sasa niliporudi shuleni nikutana na vijana wakasema, bwana ulishare picha ya Wolper bwana. Sasa mimi sijui wasanii siwajui, na nimezaliwa kijijini, nimeishi kijijini. Ilinikera sana, ilinikera kiasi kwamba niliporudi nyumbani nilifuta ile account ya Facebook. Toka pale nilipata utata sana tena kutumia Facebook kwa sababu kwa naona yani hawa jamaa wananicheka kiasi hichi. Kiujumla niliona wamenidhalilisha sana kuniambia nimeshare picha ya kahaba fulani. Na ninachojaribu kuongea nini ni kwamba hii mitandao imechangia kwa sehemu kubwa kuharibu dunia. Yaani mchango wa mitandao ni mdogo kuliko uharibifu. Uharibifu ni mkubwa kuliko kutengeneza. Mitandao inaharibu zaidi kuliko kutengeneza watu au kutengeneza jamii, inaharibu zaidi. Hivyo tunavyoona mini skirt, watu wanavaa suruali, wanazini kama mbwa, wanazini sasa hivi mitandaoni. Hadi wazungu ndo walianza kuigiza hayo mapicha ya uchi, na Waafrika kwa sababu sisi ni wajinga, Waafrika tuna akili mbovu sana. Wazungu kuigiza zile picha za uchi wanalipwa millions of money. Fuatilia vizuri mshahara wa mtu anayecheza picha za uchi mzungu. Fuatilia vizuri mshahara wake akicheza tu picha moja, Analipwa karibia dola 10,000, dola 10,000 kama milioni 22. Wewe kwa ujinga unajirekodi picha ya uchi huko unajichua, unarusha mtandaoni afu haulipi hata 100. Mpumbavu mkubwa, hata shetani atakukataa wewe. Shetani mwenyewe atakukataa, shetani wa kuzimu anakukataa wewe. Sababu wale ni maajenti wake, wanalipwa pesa nyingi sana wale maajenti wake. Hebu jione wewe ulivyo mpumbavu, eti una rekodi nini zile wanaziita nini, singeli. Unarekodi singeli, unatuma mtandaoni, unachochea zinaa, haulipwi hata 100. Hata shetani atakukataa wewe. Unajua kuna watu ambao hata shetani mwenyewe wa kuzimu, siku mkienda kwenye kiti cha hukumu, mnavyojitetea kwamba ni shetani anishawishi, shetani atawakataa kwamba sio mimi, kwa kweli sio mimi, kwa sababu yako maisha my dear, yani hakuna hata kitu ambacho shetani anakulipa. Unajua duniani ni vyema ungechagua fungu moja. Yaani ungechagua kama kwa shetani uwe kwa shetani kweli kweli, na awe anakulipa, awe anakulipa billions of money. Sio vi mia mbili mia mbili hivi my dear, hamna. Yaani kama unaenda unaamua kwenda kuzimu, unaenda kweli, unaenda kweli, unajichomeka kweli kweli. Unajichomeka kweli kweli. Kama unaamua kujichomeka kwa Mungu, unajichomeka kweli kweli. So hapa katikati hapa, amua kwa upande mmoja, jichomeke, iva huko, ingia vizuri. Sio ujinga ujinga ambao watu mnafanya kuiga wazungu. Ujinga ujinga mwingi ambao napoteza muda nyewe watu. Wale maagent wanalipwa pesa nyingi sana, wanaishi kwa kuna viujinga ujinga humu siku hizi mitandaoni. Watu wana rekodi tu video tu uchi wanatupa. Hamna, usiishi hivyo. Ukiamua kuichomeka kwa shetani, nenda kule kwao wakulipe pesa nyingi ndio ufanye kazi kama hizo. Otherwise achana nazo kazi za kijinga hizo, yani unaonekana taila, huna akili, na mzungu anajua wewe ndio kuchezea akili. Anyway, lakini mimi nikwambie ya kwamba gharama ya kutubu na kutoka kwenye ubaya unaoendelea kutenda ni kubwa, ni kubwa. Yani kwa kadri unavyozidi kuichomeka kwenye ubaya, gharama ya kutubu ni kubwa, gharama ya kutubu ni kubwa kubwa sana. Vyema ungepiga hesabu vizuri na uone, yani unajua kuna wakati ambao unatenda uovu ukiwa haukusudii kabisa kuwa utatubu. Yaani haukusudii na haujui kuwa kuna siku utatubu. Ila kuna kitu kitakubana, kuna ugonjwa utakubana, utalazimika utubu. Na utakavyotubu utaelewa sasa gharama ya kusafisha yale makosa uliyofanya. Utaelewa, na ndipo utakapoona nilikuwa nakwambia ni vyema ugeuke mapema, nilikuwa ni mtu wa maana. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Bwana akupe neema ya kugeuka.